Voices of Hope, a Walk with Jesus moment, a space of divine encounter where Jesus is lifted, lives are transformed, and hope is restored. Powerful experience through word, worship, prayer, and real life testimonies. It is a place where heavens meet earth, destinies are awakened, and presence of God becomes real. Be part of a generation hungry for God and pursuing His purpose and walking in victory. Join us every Wednesday with Pastor Charles Njoroge.
Lebra rosa kayada bagada manana dia terebane. Rima masakayada baluze zebregina mantele benaze. Lega zatara rabashanda la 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 bosaya. Yes, Lord, I worship you. I give you praise, I give you all the glory. Praise and adoration. Geleje tela brahina mandele gadia. Oh, shela la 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 la. Yes, you are the Lord Most High. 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 Yes, you are the Lord. Oh, Most High. Yes, you are the Lord Most High. Yes, you are the Lord. Alibra rosa la la bagada balane. Likazatada bagada balala la bala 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 losia de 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 bosaya la la ba. Rema mama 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 zite de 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 bala la basaya la bayande. Jesus, we give you glory. Most High. Yes, you are the Lord Most High. Yes, you are the Lord Most High. Yes, you are the Lord Most High. Yes, you are the Lord. Makazaneda. You are the Most High God, we bless your name. You are the Most High God, we lift your name. You are the Most High God. Ligraro semene mekeyada balane. Oh, Most High. Yes, you are the Lord Most High. Yes, you are the Lord, my God. Most High. Yes, you are the Lord Most High. Yes, you are the Lord Most High. Yes, you are the Lord Most High. Mighty God and our Father, we worship you as we declare you are the Most High God. You are the Most High God. You are the Most High God. Worship the Lord wherever you are and declare He's the Most High God. Yes, you are the Lord. Worship the Lord and tell him, oh, shatala la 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 basande de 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 bo. Rima mama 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 zande de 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 bo. Every other god, they are the works of men, but our King and our God is the Most High God.
That's why we are declaring, yes, you are the Lord. You are lifted on high, O God. Yes, Lord.
You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Nĩũnjĩkĩte wega, nĩũnjĩkĩte wega, nĩũnjĩkĩte wega, Jesu. Nĩũnjĩkĩte wega, nĩũnjĩkĩte wega, nĩũnjĩkĩte wega, Jesu.
Open your mouth, open your heart wherever you are. Tell the Lord, I thank you. You have done me well. Umenitenda mema Bwana. Umenibadilisha. Umenionyesha wema wako Bwana.
And that is why I'm here to honor you, Lord.
Le mama masata la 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 ba.
Jesus.
Keliana mana makaza terebena. Yes, Lord. You have done me well, Jesus. I'm here to honor you, Lord. Yes. Thank you for your mercies. Thank you for your presence. Oh, when you read about Jesus and the Samaritan woman, you come to understand when this woman, after meeting with Jesus and Jesus requesting for water, the woman told him, how can a Jew and a Samaritan have a relationship? But Jesus told her, give me water to drink. She said, this can't work. You just imagine you meet with Christ and you don't understand that you're meeting with Christ. This woman told Jesus, there is no possibilities in that. Maana hata mahali maji iko mbali sana. Hauna kitu ya kuchota maji. But Jesus told her, I wish you can understand who is requesting for water. John chapter number 4, from verse 9. And many of us have encountered Jesus, but they have not acknowledged that they have met with Jesus. Brethren, I've come today to let us understand we need to pray for discernment that we may understand, that we may know when Jesus is present in our lives. And that is why in the book of Philippians, the Bible says that I may know him. This is Paul. That I may know him and the power of his resurrection.
Ya kwamba nikaweze kumjua, na zile nguvu zilimtoa kwenye kifo, maana kifo hakingeweza kumkamata, hakingeweza kumzuilia. Praise the name of the living God. Hallelujah. But Jesus met with this woman, but the woman did know. 3:10 of Philippians, the Bible says that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his suffering. Brethren, my prayer is we may desire to know or to have an antennae that is able to capture all the signals when Christ is involved in our lives, when he is present in our lives. Because this woman anaambiwa na Yesu ya kwamba give me water, and she's saying haiwezekani. Yesu akamwambia, if you may know who is requesting for water, you could have not argued. Maybe the woman said, wewe ni mweusi, wewe ni mfupi, siwezi kusaidia. Wengi Kristo ametukujia kwa njia tofauti. Anakuambia nipe moyo wako, anakuambia nipe maisha yako, na wewe ni mabishano kidogo. Na anasema ya kwamba ungeweza kuelewa ya kwamba mimi ndiye maji ya uzima, yeyote ako na kiu aje kwangu, akinywa haya maji hatakuwa na kiu tena. I wish we can understand the eras that we are in, the dispensation that we are in, whereby the Lord is calling us back to him. There is a loud voice of altar call, of coming back to him. Hallelujah. Maana yeye ndiye maji ya uzima. Na anasema aliambia huyu mwanamke ya kwamba ungeweza kuelewa mimi ndiye maji ya uzima, oh, ungeniambia nipe maji. And with that the woman said, Jesus, help me. How can I get this water? But Jesus told the woman, before that, go and bring your husband. What a rest. Go and bring your husband. Na akasema, I don't have a husband. But Jesus told her, you have been having husband, and actually five. Brethren, when God is calling us, he knows that we have the shortcomings. Zamel, Jesus understands our shortcomings. Na Yesu wakati anaenda kwa huyu mwanamke, anajua ya kwamba huyu mwanamke amekuwa msherati, amekuwa na mipango ya kando, amekuwa akiharibu jamii za watu. Bali Yesu anaenda kwake, anamwambia nipe maji. Kumbe Yesu sio maji alikuwa anataka achotewe, alikuwa anamuwin back to the kingdom. Na anamwambia ungejua ya kwamba mimi ndiye njia, mimi ndiye maji ya uzima, mimi ndiye watu hukunywa na kiu yao inaisha. Wapendwa, tuko katika bado msimu wa maombi, msimu wa kutafuta Mungu. Let us desire that our God may come and intervene, that we may accept the call of the Lord. Maana watu walioitanishwa na jina la Bwana. Imagine when God is saying in the book of Second Chronicles 7:14 that watu walioitanishwa na jina langu watakapotubu. That is to mean hawa watu walioitanishwa na jina la Bwana ndio wanaitwa waweze kutubu, ndio wamekamatwa na dhambi, ndio wamekamatwa na usherati, ndio wamekamatwa na mambo za kila aina. This woman was told, go bring your husband. Wakati alisema sina mme. Oh, sense of genuinity.
Yesu akamwambia, ndio ni ukweli, lakini kuna waume wa wenyewe. And this woman, she said, are you Messiah, are you the prophet that our forefathers has been worshiping in the mountain? Yesu akamwambia,
Nyinyi huwa mnaabudu miungu ambayo hamuelewi.
Bwana asifiwe.
Mnaabudu miungu ya milima hamuelewi, miungu ya kigeni ambayo watu wamerudia, mambo ya mbuzi. No waugire Ngai no nginya athĩnjĩrwo mbũri. Yesu anasema Zaburi 50 ukianzia mwanzo ya kwamba around
14, 15. Let me check it correctly.
And he says kama angekuwa na njaa hangetuambia, angeenda msituni akamate ndovu aichinje na akule.
Brethren,
Hii mambo ya kwenda kuabudu miungu ya kigeni na tunanyamaza,
this is what bringing the curse to the nation, to the families. Because Jesus is telling this woman,
nyinyi huwa mnaabudu miungu hamuelewi.
Akamwambia,
wakati umefika, wakati ndio huu ambao Bwana anatafuta watu ambao watamwabudu kwa kweli na roho, watu ambao wanaelewa Mungu vizuri. Na ndio maana Paulo anasema that I may know him and the power of his resurrection. Miungu ingine ina macho haioni, ina midomo haiongei, ni miungu ya Baali. And for your information, hii miungu hakuna kitu huwa inafanyia watu.
Glory to Jesus.
Wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu miti.
Hallelujah.
The only God who is worthy of our praise is the God of heaven. Ti Ngai wa kĩrĩma-inĩ, ti Ngai wa Kĩrĩnyaga, nĩ Ngai wa matu-inĩ, ũrĩa wambararĩtio kũrĩ indo ciothe, ũrĩa ũtarĩaga irio iria irugĩtwo nĩ andũ, ũrĩa ũtaikaraga nyũmba iria ciakĩtwo na moko ma andũ, aikaraga ngoro-inĩ cia andũ arĩa merirĩte, cia andũ arĩa metheretie, cia andũ arĩa maramũtambũra. We must get to a point
tutamwambia Bwana, you are the most high God.
Huyu mwanamke anaambiwa na Yesu, wewe mwanamke, hii miungu unaongea kuhusu hamuelewi. Mimi sio huyo nabii, mimi ni Kristo. I am that who was prophesied.
Jesus
And the time has come that God is looking for worshipers.
Oh, Rikrarosanda.
And that is why I value the worship. And worship si kuabudu tu na nyimbo, hapana. Wewe mwenyewe uwe dhabihu ya kwanza, the first sacrifice, a living sacrifice, a holy sacrifice, a righteous sacrifice.
Na Mungu anasema ya kwamba
because God is a spirit
and he's looking for men and women who will worship him in truth and worship.
I've come early in January to challenge somebody and tell you, if you are a worshiper of our Lord Jesus Christ, mean it. Wacha kuyubayuba kwa sababu maeneo fulani kuna tips, kuna lipwa vizuri, kanisani hakuna malipo. Go and work.
The Lord will bless your work.
And the servant of God, our father in faith, Apostle Kimani, alituambia our work is our worship. Ikiwa unauza sokoni, kuwa mwaminifu, be truthful with those kgs unapima. Kama ni nguo unauza, uza nguo ile mzuri. Kama ni makaa, tiga gutwenderia mabebe.
Uza ile makaa mzuri. Ikiwa ni whatever you are selling, huwa naambia watu mimi ni mwanabiashara na ninasemanga afadhali nikuuzie kitu bei kali na mimi nikupatie kitu ile mzuri. Uza kitu mzuri Zamal, fanya kazi mzuri kama hii tunapata hapa Zamal, muziki mzuri. Huyu producer Mungu akubariki sana. Since we met amekuwa akinifanyia ile kazi nilikuwa nauliza, natafuta, naomba, naambia God, give me a godly producer ambaye sio muziki tu atafanya, tuta connect in the spirit, atanielewa, na ndiye huwa tunaenda na yeye kwa redio, mahali tunaenda kuabudu ibada, tunaandamana kwa sababu mioyo imeshikana. Glory unto the Lord. God is calling us back to him that we may understand the standards of God. He needs our heart. He understood how this woman was corrupt in mind, in everything. Anaharibu jamii za wengine, wamama wana shida wakilia kwa nyumba zao. Na ni mwanamke yule. Yesu anaenda kwake. Anamwambia, naomba unipe maji. Yule mwanamke anamwambia, this is not workable. I wish you can understand God is calling us. Wengine Mungu amewatokea kwa ndoto. Na usikubali Mungu akukujie mara mbili tatu. Wewe unajua wewe ni mhubiri, unajua wewe ni muimbaji, unajua wewe ni muombezi, na unajua vyenye Mungu huwa anakunenea. This is the hour, this is the season to go back to God. Si lazima ukule wiki mzima ati Monday to Monday uko kwa chakula juu tumemaliza fasting, unakula 3 meals a day. Why? The season we are in, they are calling for extra sacrifices. Amuka mapema, ingia kwa maombi. Masaa ya usiku, tafuta masaa uombe. Fungulia mziki mzuri wa worship. Welcome the presence of God. Then just eat healthy. Don't just eat. Zaman, ati nakula tu nishibe. Eat healthy. Afadhali ume vijiko viwili ama vitatu ambazo zitasaidia mwili. Let us be men and women who are able to discern times and season. The era that we are in, God is looking for men and women who are ready to worship in truth and in spirit. And my prayer this evening ni kwamba Bwana akanisaidia mimi binafsi ya kwamba nitaweza kutoa ibada ambazo zinakubalika kwake, ibada ambazo ye mwenyewe anakubali. Rekabaganda mashatabaganda. Mahali popote ulipofungua kinywa chako. Na kabla hiyo ningependa kuongoza watu ambao wanataka kupeana maisha yao kwa Bwana. Oh, my brother, my sister, you are there. You are saying, oh, riblaro satarabaganda, niko na kiu, niko na njaa, njoo kwa Yesu. Anasema, mimi ndiye njia ya uzima na kweli, na atakaye kufika kwa Baba lazima apitie kwangu, Kristo Yesu. Na tena mimi ndiye maji ya uzima, aliye na kiu aje kwangu na kiu itaisha. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo ninakushukuru, ninakuinua kwa ajili ya maisha yangu. Asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako, asante kwa moyo wangu. Nimekata kauli ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi, na kwa kinywa changu nimekiri ya kwamba kutoka siku ya leo nimeokoka, nimeachana na dhambi na uovu wote wa kila aina. Roho wa Bwana, njoo ndani yangu unijaze. Yes, may the Lord fill you now. Yes, as we worship the Lord, open your spirit, open your heart, open your mouth, worship the Lord.
Yes, you are the Lord Most High. Yes, you are the Lord. Yes, Lord. Most High. Yes, you are the Lord. Yes, Lord. Most High. Yes, you are the Lord Most High. Yes, you are the Lord Most High. Yes, you are the Lord. My God. Most High. Yes, you are the Lord. Yekayadabalana Masande. You are the Lord. You are the Lord. Ripasakadabaladabagadabashanda. Rekabasatadalalabasaya.
Inua ibada sasa kwa Bwana. Mwambie Bwana, you are the most high God. You are the Lord Almighty, great in battle, great in power. Mekazatabagada basaya.
You are the most high God. Yeah, la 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 bo sa la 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 bo. Rima mama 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 sande re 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 bo.
Inua ibada mahali ulipo. Makazotarabashanda. Lift your voice. Open your mouth. Open your spirit.
Tell the Lord you are the most high God. You are the King of kings.
You are Adonai. Mekabaganda Mazaya. Yes. Yes. Wakati wowote watu wanamwabudu Bwana, anakuwa mwaminifu.
Anafungua milango.
Milango ya gereza, milango ya mahitaji. Rekabaganda Mazaya. Rekamaganda Mazaya.
Inua ibada, inua ibada kwa Bwana. Inua ibada kwa Bwana, mwambie siku ya leo,
I'm here to worship you. Rekabaganda Mazaya. Rekamaganda Mazaya. Nisaidie Bwana kukuelewa, kukutabua
kukuabudu, wakati umeingia katika maisha yangu. Rekabaganda mashanda.
Ile shida kubwa inakuanga ni wakati mwizi ameingia katika nyumba yako, nawe alikuwa amepulizia dawa ya usingizi, ama uwe umelala sana, unaamuka unashangaa kumeendaje, viti hakuna, redio hakuna,
TV hakuna. Isiwe hivyo ya kwamba Bwana ameingia katika maisha yako,
ameona mtu ambaye anakaribia, hata haelewi, hata hana haja, hatabui,
anaondoka anarudi,
anajaribu kukuita, huoni.
Sijui kama umewahi kuwa katika hiyo hali.
Unasalimia mtu, hello, how are you, haoni.
Unafikiria yule mtu pengine haoni, ama pengine ni mawazo imeenda sana. Let us call ourselves back. And that is why God is calling us for an altar call.
Asije atukute na mambo mengi. Bwana asifiwe. Kama wanawali wale 10, wale werevu na wale wajinga, wale hawakuwa na mafuta walijiwekea. Wakati umewadia, ndio Kristo anasema bwana harusi aingie.
Rekabaganda mashanda. Hawa wanaenda kutafuta mafuta. Saa hizo wakati wa harusi unafika. What a painful thing. Unakuja kwa gate unaambiwa gate imefungwa maana ibada imeanza sasa.
Bwana anaingia kwa maisha yako, anakuita, anatumana kwa wachungaji, anatumana kwa manabii wake, anatumana kwa watoto, hata kwa hali ya anga anatumana,
nawe hauelewi. Oh God, situmwambie Bwana tusaidie, nisaidie. Take it personal and tell the Lord, help me Lord, help me Lord, help me Lord,
that I'll be among the number. Lakini isiwe naambiwa
Ile kikosi unaona pale mbele, ulikuwa unafaa kuwa pale, lakini kwa sababu haukujitokeza, haukuonekana, hiyo kikosi ikabidi uende bila, iende bila wewe.
Rekabaganda mashanda. Rekabaganda mashanda. Rekabaganda mashanda. Rekamagande salalala. Rekabaganda mashanda rabaganda bashanda. Rekayande.
As we tell the Lord, glorious God, we lay our lives
and worship you. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our lives and worship you. Oh, glorious God, I bless your name. I lay my life and worship you. Oh, oh, glorious God, I bless your name. I lay my life and worship you. Oh, glorious God, I bless your name. Oh, I lay my life and worship. Oh, glorious God, I bless your name. I lay my life and worship you. Oh, glorious God, I bless your name. I lay my life and worship you. Oh, glorious God, I bless your name. I lay my life and worship you. Oh, glorious God, I bless your name. I lay my life
and worship you. Oh, glorious God, I bless your name. I lay my life and worship you. Oh, glorious God. Oh, worship the Lord. Worship the Lord wherever you are. Rema sakada bashande rebala bala bosanda. Ligazane makaya de basani atarara bashanda. Rema sakada barada bagada balala masaya. Rema mama masakaya ndererere bosianda.
Worship the Lord. Lema mama masiande bosala la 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 la. And worship Him. And worship Him. Arabagarabalalaba. Rema mama mama masiande. Bless His name in the name of the Lord. He is worthy. Rekabasanda la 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 bo. Rima mama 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 zeterererere bo sha la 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 la. Oh, glorious God, we bless your name. We lay our lives and worship you. Oh, glorious God, I bless your name.
my God,
I lay my life and worship you. Oh, Glorious God, I bless your name. I lay my life and worship you. Yes. Oh, glorious God, my God, I bless your name. I lay my life and worship you. Oh, glorious God.
Worship the Lord in the house. As you're driving, worship the Lord. Wherever you are, worship the Lord. He's here. Oh, riblaro satarabashanda, lekazatarabashanda, rekabaganda masata. Abudu Bwana mahali popote ulipo. Rekabaganda mashanda. When he comes, he comes with a full package. Worship the Lord now. Worship the Lord. Believe him for that sickness. Yes. Rekabasanda bashanda. Yesterday I was reminded by the Holy Spirit. Last year I was praying with a child who had an issue with his teeth. They were to be operated because they were not growing. The one that were growing, they had some issues. So the young man, he was a small boy, he was to be operated. But when we prayed, and the moment I entered their house, we worshiped the Lord. The story was narrated by the parents. And when I asked them to give me the child, by the moment I was holding that child, I hear a voice in me telling me, the child is healed. The teeth were not growing. Ni kama zilikuwa zimekatika zote, hazikuwa zinamea. Na daktari walikuwa wamesema lazima huyu kijana akuwe operated. We seek for the medical solution. Na wakati tuliomba, yule kijana after 2 weeks meno ikaanza kumea. And let me tell you today, that young man is healthy and healthy. You can believe God for that challenge in the name of Jesus Christ. Iwe ni saratani, Mungu ana uwezo wa kuponya. Iwe ni ukimwi, Mungu ana uwezo wa kuponya. Believe God for that critical condition. Alimwambia mwanamke, wewe mwanamke, ninajua hauna mme ndio, lakini umekuwa na wanaume wa wengine. Kuna jamii zilikuwa zinaharibika juu yako, lakini Bwana akamwambia, njoo kwangu, mimi ndiye maji ya uzima, na ukininywa hautakuwa na kiu tena. Ukipata Bwana, hiyo kiu ya usherati, hiyo kiu ya uovu inaondoka, because he is God and him alone is worthy. Na ndio maana nimekuja kukuambia, iwe umeibiwa na miungu
ya kwenu, miungu ya jamii yenu,
pengine wewe umezaliwa mahali kuna uchawi, kuna uganga.
Oh, and let me tell you, there is a demonic kingdom principle. Na hii principle bado there is a godly principle of giving the baton. Hallelujah.
Na wakati wowote kuna kuhani ambaye ameinuka kwa jamii, ambaye ni kuhani ambaye si wa kiungu, anakuanga na uchungu ya kufa na ile uweza wa kuweza kumaliza watu. I was praying with a family, na hiyo familia imekuwa kwa uchawi, na yule babu,
thank God hautajua ni gani,
na yule babu anasema hawezi kufa
na ile manto. But let me tell you,
God has begun to fight
for that family. Wameanza kusema mimi nataka Mungu wa yule jamii,
Mungu aliyokuwa jamii moja in that bigger family.
Na sasa ile familia imeanza kuwa won back to Jesus, won back to the Lord. What am I saying? Yesu
alikuwa anajua huyu mwanamke ana udhaifu,
lakini anamwambia njoo kwangu,
mimi ndiye maji ya uzima. Ile kiu uko nayo sio ya soda, Sio ya chai, sio ya dhambi tena. Utakuwa na kiu ya kumtafuta Bwana na njaa ya kumpenda Bwana.
When you receive Christ, you receive all that you needed. Brethren, in your house this moment, lift your hands if you are able to lift your hands. Connect with Jesus this moment. Oh, riblaro sandalaba laba laba. Rekazatala Messiah. I've always told you, one of the things that I value is the presence of God. In the presence of God, oh, it's coming so mightily in that house. I feel the power of God
all over me now. And I pray, wherever you are,
receive the Holy Spirit. Receive the Holy Spirit. Receive that hunger.
A hunger for God. A hunger for righteousness.
Yes.
Yes, Lord. Feel somebody. Feel somebody. Yes, Akaya daba. Ndio. Vifungo zianze kuachiliwa watu waanze kuachiliwa. Yes, Akaya daba. Rekabaganda mazaya. Yes. Kuna uovu unavunuliwa. Biblia inasema ya kwamba afichaye dhambi hatasamehewa, hatafanikiwa.
Kwa hivyo ufanisi haupatikani juu ya kufanya kazi sana, ni kwa sababu ya kuwa mtu ambaye you are open to the Lord. Yes, in the name of the Lord. Mayande na makayande la masande re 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 bosalalaba. Yena na na mayande la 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 bosala la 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 la. Geya na ma na ma salala de de na.
Gela ba sekia da bayana.
Mane na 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 basala la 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 la. Shala la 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 la. Remana mana na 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 na. Adonai, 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 Adonai.
Yes. Yes.
Ooh, ooh. Gela manana masandela Adonai, Adonai, we worship you, Adonai, Adonai, Adonai. We worship you, Adonai.
Connect with the Lord.
Adonai, Adonai, we worship you, Adonai, Adonai.
Yes. Jesus. Jesus. Yes. Whenever you acknowledge the being present of the Lord in your life, your life changes. Your destiny takes a new trajectory. That is why Paul said that I may know him and the power of his resurrection. Let it be a hunger. Let it be a cry
that we shall tell the Lord,
that I may know you, your standards, your requirements. Because he says, I am holy, I am spirit, and I'm looking for men and women
who will worship me in truth and in worship.
Gebelaza na mantekelua basanade. Liga sona mantelebegedia basayade. Father, we give you glory. Father, we give you honor. Thank you, Lord, for those testimonies, for the healing, for the deliverance. Thank you for the promotion, for the business opportunities. Thank you. I declare the blessings of the Lord in your life. May you never lack in your going, in your coming back. May the Lord Almighty show himself mighty unto you. In Jesus' name. Amen. Thank you, Jesus.